Jamani, ndugu zetu wa Tanzania, mie kutoka visiwani hapa Mpemba niloota pembe. Jamani wa Tanzania, mnaona mnara nilivyoizungusha hiyo. Hiyo ni signal na search network wa Tanzania. Msije mkaanza kusema Mpemba kashaota pembe. Jamani bado. Jamani sijaota pembe bado, bado mapema. Jamani wa Tanzania, hebu njooni kwanza tuzungumze hapa washikaji zetu. Nyinyi ndio wapenzi wetu. Jamani wa Tanzania bara, msituchukie. Sasa mkituchukia, yani sisi sasa mnatuweka njia panda, kwa sababu mimi dream yangu niolewe na Mchaga. Nipate nione yale mambo yao mazuri mazuri. Maanake nasikia Wachaga na Wapemba mmetaka kufanana. Halafu Wachaga wazuri, nasikia Wachaga mahensome, nakwambia wana sura kama Wairaki. Wazuri mahasmirati. Jamani msituchukie. Nasikia kuna hawa Wahaya. Wahaya hawa tena ndo mama wana masifa yale ninayoyapenda mie yale. Na Lamborghini, na Ferrari, na nini hapo kamiliki mama Mende tu. Basi mimi napenda mambo kama yale, heka heka kama zile. Jamani tuwacheeni, jamani msitufarakishe, jamani tupendane, tukumbatiane. Kwanza sisi tushachoka watu wa visiwani kuolewa na Wazanzibari wenzetu na Wapemba wenzetu, tumechoka gubu. Manake hizo familia mpaka kutua accept ngumu kama nini. Kuolewa na Mpemba ukapendwe na ndugu zake ngumu kama kitu gani? Ukiolewa na Mzanzibari kama Marekani mweusi, Wazanzibari kama Marekani mweusi, hawapendi ndugu wa familia. Jamani, basi nyinyi watu wa bara kidogo mna upendo. Mimi nimewaona design zenu, hamnaga ubaguzi. Yaani mna material tofauti yani. Yaani nyinyi kila kitu nyinyi mna support. Mtu akijamba mnaona that is very funny. Nimeongea kizungu cha Kipemba. Kashuta, that is very funny, mna laugh. Lakini Mzanzibari utasikia na hashua. Tizameli tuzima ovyo hashuolo. Ha ndio ni kunya kunya hivyo. Ukikutana na Mpemba kashafanya kamfusa. Kamfusa. Lakini ukikutana na mtu wa bara anakuambia pumua taratibu mama, taratibu taratibu. Hey, ataanza na jamani wa bara tuwape sifa zenu. Mimi nawapendaga, au sijui kwa sababu nimechanganya na damu ya Kindengereko, sijui. Sitaki kuyajua. Lakini naona Upemba ndo nimebezi sana. Uko Ndengerekoni ni Simbo ni tu kwetu Rufiji. Nilishawahi kwenda Rufiji. Lakini hata hivyo jamani, tusije mkatuvunjia muungano wetu jamani. Muungano ndo unatufanya sisi angalau tunapata midomo. Jamani wa Tanzania wenzangu, jamani Wazanzibari na Wapemba, basi tupendane. Sisi wengine tunapata midomo. Umeona midomo yetu si midomo si kwa kula. Midomo tunapata midomo kwa sababu watu wa bara wanatufanya sisi Wapemba sasa tunachangamka. Zamani Mpemba huwezi kumkuta kwenye mitandao, unamkuta kwenye kibla. Zamani Mpemba utamkuta na shungi, sasa hivi mimi Mpemba nimesimamisha pembe. Mimi nilivyochangamshwa. Yani mnajua nyinyi kama Tanzania kama vile Marekani, Tanzania jiji kubwa. Yaani nikisema Tanzania namaanisha Tanzania bara. Alafu kuna Tanzania ya visiwani. Jamani, msituchukie, sisi tunawapenda. Mimi nawapenda. Ama sijui ndo nina damu ya Kirufiji, sijafahamu, sifahamu na sikufahamu. Nakula nguru. Jamani nimekaanga nguru na kula nguru. Kwanza nipunguze kusema nile huyo nguru. Maana ukisikia na tabia yule nakwambia kaa nguru, Sharifa njifanya nguru. Sio najifanya nguru, nampenda mie nguru, nachanganya na mkate, maneno ya Wapemba. Hivi ndio tunavyokula vya Wapemba. Chakula chetu cha jioni nguru na mkate. Jamani wa jamani, hapa hatuli ugali, ndio tunataka mendo kama hivyo nipate mume wa bara, nianze kuchanganya mikono kukata ugali, matonge ya ugali na mlenda. Na yapenda yale mambo, lakini ndio mnatutenga. Jamani. Mimi nakwambieni tena hapa, mimi nishawahi kwa zamani, hapo zamani nilipokuwa mahulu kutabu, nilipita na Mchaga. Jamani Wachaga wana mapenzi. Mtanifanya mpaka nitoe siri za kambi. Mwenyewe yupo hapa kwenye Easter. Kuna maex wengine siwasemi vibaya maana ninawapenda bado. Nina maex kama watatu hivi nawakubali katika maex wangu. Mmoja Mchaga. Mmoja Mchaga, huyu bwana namkubali huyu. Yaani huyu bwana alikuwa ananitimizia ndoto zangu, ananiuliza, Sharifa, what is the next? Nataka kuwa nani? Ngoja unataka nini? Yaani ananifungulia zile ndoto zangu, upate mwanamume wa Kipemba akakulipie shule, akakulipie hoteli, akakulipie sijui kila kitu, asimamie yeye. Mwanamume wa Kipemba, huyo wa Kipemba hajakupiga jini tu siku mmeachana, anakupiga jini ndugu yangu.
Lakini mwenzani nikaja nikakutana na bwana la Kisiaga. Anasema mimi sitaki mwanamke mjinga mjinga. Mtume. Nini unataka? Niambie nini unataka mimi nitakufanyia. Wachaga wataki mwanamke mpumbavu vo. Wachaga wanataka mwanamke aliosimama kama bakora. Wachaga wanajielewa, kwanza pesa wanaipenda, biashara wanaipenda wao, hata wakauza mawe, yale mawe ukiwaambia dili wanauza Wachaga. Sasa kama hivyo sisi tunalenga kwa kundi lilo Wachaga wa haya, kwa sababu tunapenda na masifa yachanganyike. Leo unapiga Mchaga, kesho unaonja Mhaya, kesho kutwa Mkuria kidogo unapata kupigwa vibao. Ndio maisha kama hayo, mtu wache na sisi angalau Wapemba tupate hao Wakuria tutie vibao. Jamani, watu wa bara msitutenge, sisi tunawapenda. Sasa mimi wa bara nawapenda wakivaa suti. Wakivaa suti zao zile, nakwambia nini, Mpemba mkuti kavaa suti. Mtaka kwenye harusi zetu sisi tunavaa seruni. Kanzu ya msikitini, seruni ndo tunasema ndo kavaa Bwana Mtume. Lakini watu wa bara ndugu waka kama watu wa Europe wanavaa masuti nini, nini, napenda maisha ya wabara. Tena msinchambe Wapemba wenzangu na Wazanzibari. Hapa tuko katika kutaka upendo, tupendwe. Jamani, ndo tunajipendekeza angalau wabara watupende. Jamani wabara tupendeni. Tupendeni japo kinafiki. Nikumbatieni. Wabara nikumbatieni. Mimi sijakataa hayo mambo yenu. Yaani mimi nawaunga mkono, lakini sitaki tena nianze heka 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 tena mambo yakaja yakenda nini na Sharifa alichangia mada. Mimi sikatazi mtu chochote anachotaka kufanya. Mimi kwa sababu sikatazwi, nafanya nitakavyo. Kama sasa hivi nimekuja na pembe zangu za kichwa, kuna mtu ananizuia. Lakini nasema ule ukweli jamani, najipendekeza. Wabara tupendeni, sisi tunawapenda, kuna wengine tunawapenda. Napenda matirio yenu. Ila tuache masiara. Mimi sijawahi kudeti na mtu wa bara hapo. Sijawahi. Nasemaga tumemuongeaji lakini no, Wazaramu ni watu wa bara. Mzaramu she kudeti na Mzaramu jamani. Wazaramu wana maneno. Ulideti na Mzaramu. Alafu hajui mapenzi. Hajui kabisa. Hajui. Hajui. Hajui kabisa Mzaramu hajui. Hajui. Mzaramu wa kiume hajui. Muuze mdomo. Alikuwa mpenda pesa huyo. Jambo dogo anataka pesa, jambo dogo anataka pesa. Alafu anapenda mambo mazuri Mzaramu. Huyo nilokumbana naye mie. Mzaramu. Hajuagi mapenzi. Eti mpaka leo sometimes ananitumia message ananiambia eti nimekukumbuka. Haki. Lakini target.